Kwa nini tunatubu? Kweli tunatakiwa kufanya toba. Kwa nini tunatubu? Vitu gani vinatusababisha tufanye toba? Vitu gani vinatupelekea tufanye toba? Au tukifanya hizi toba sisi zinatufaidisha nini katika maisha yetu? Tunapata nini mbele za Mungu tukifanya toba kwenye maisha yetu? Jambo la kwanza tunalopaswa kujua kwamba siku zote tunafanya toba. Siku zote tunafanya toba kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Tunafanya toba kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya nini? Asili ya dhambi. Siku zote mwili hautamani ukishindana na roho, roho nayo hushindana na mwili. Unaweza ukajisomea kwa wakati wako wa Galatia 5 sura mstari wa 17. Mwili huu, mwili siku zote, yani mambo ambayo mwili unahitaji ni tofauti na mambo ambayo roho inahitaji. Mwili siku zote ni mwili wa duniani. Mwili una tamaa zake. Mwili ndio maana haujawahi tosheka. Wewe kuna siku ulikula chakula tumbo likasema asante. Tumbo halijawahi sema asante. Ndio maana unaamka asubuhi unakunywa chai. Ikifika saa 4 umekula hiki, ikifika saa 6 umekula kile. Ikifika kwa mwili haujawahi kuwa na shukrani. Mahitaji ya mwili ni tofauti kabisa na mahitaji ya nini? Mahitaji ya roho. Roho inatamani uzima wa milele, lakini mwili unatamani mambo ya duniani. Watu wengi tumeshikwa. Ukitaka uamini, angalia sasa hivi tuko wangapi kwenye hiki kipindi. Ujue ni kwa namna gani mwili unakuwa wakati mwingine una nguvu kuliko nini? Roho. Unapoupa mwili kipaumbele, maanake roho inakosa nguvu, na ikiwa roho inakosa nguvu, maanake Mungu hayuko ndani yako. Kwa utakachoongozwa nacho ni mwili. Mwili ndio unakuongoza ufanye hivi, ufanye vile na vile na vile. Kwa hiyo siku zote tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika toba. Tunahitaji toba kwa sababu mara nyingi tunajikuta tunafanya mapenzi ya mwili na sio mapenzi ya roho. Tunapozungumzia mapenzi ya roho, maanake ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu yeye mwenyewe ni roho. Na ndio maana neno linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Binadamu kama binadamu ambaye umeuvaa mwili wa dhambi, binadamu ambaye roho yako imetunzwa na huu mwili, ukisema kwamba huna dhambi unajidanganya mwenyewe, na pia unamfanya Mungu kuwa nani? Muongo. Aliye mtakatifu 100% ni Mungu peke yake. Kasome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, utasoma mstari wa 8 na hata ule mstari wa 10. Hayo yote tutayapata hapo. Kwa hiyo tunafanya toba kwa sababu miili yetu siku zote imebeba dhambi. Tunajikuta wakati wote tumekuwa katika dhambi, katika kufikiri kwetu, katika kunena kwetu, hata katika kutenda kwetu. Kwa hiyo inatupasa kufanya toba wakati wote. Na si hivyo tu, jambo jingine la pili, kwa nini tunafanya toba? Tunafanya toba kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu. Sisi wote ni mashahidi. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, ameumba vitu vyote, akampa mwanadamu nafasi ya kukaa katika bustani ya Edeni, aweze kuilima na kufanya nini? Na kuitunza. Akampa angalizo, akasema katika bustani hii kuna miti ya kila aina, kuna matunda ya kila aina. Wewe mwanadamu utala haya matunda, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Lakini mwanadamu huyu hapa tunaona sasa mwanadamu huyu ndipo anaingia katika nini? Katika dhambi. Hakusimamia kile ambacho Mungu amemwambia akifanye. Kwa hiyo ule uhusiano wetu na Mungu, maanake binadamu wakati ameumbwa alikuwa ana level fulani ya mahusiano na Mungu, level ambayo mwanadamu hukuwa una kazi ya kwenda shambani, una kazi ya kulima, yani wewe kila kitu kipo, Mungu alishakiandaa kwa ajili yako, wewe una relax kwa sababu Mungu yupo ameshakukabidhi kila kitu. Kwa kulikuwa kuna uhusiano wa karibu. Tunaona Mungu alikuwa akimtembelea mwanadamu kila siku jioni bustanini, anawatembelea kina Adamu wakiwa kule bustanini. Lakini baada ya dhambi mahusiano na Mungu yalibadilika. Na kwa kuwa yalibadilika, maana yake tunahitaji kufanya urejesho, tunahitaji kufanya toba ndio tupate nini? Tupate tena ule ushirika na nani? Na Mungu. Mtu ataniambia Yesu Kristo alikufa msalabani. Kweli alikufa msalabani mara moja, alifanya ondoleo la dhambi mara moja, lakini ndio maana Biblia inakwambia pia mwenye kujitakasa na azidi kufanya nini? Kujitakasa. Maanake toba tunatakiwa kuifanya kila mara, sio kila siku, kila mara, kila wakati, kwa sababu si wakati wote tunakuwa tuko Kamili au tumekamilishwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna watu utasikia mimi nimeokoka toka mwaka 2001, Nitawezaje kuokoka tena siku ya leo? Biblia inasema mwenye kujitakasa anazidi kufanya nini? Kujitakasa. Ndio maana watakatifu tunajitakasa wakati wote, kwa sababu tunajua kwa namna moja au namna nyingine tunamkosea nani? Tunamkosea Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kufanya uhuisho, tunapaswa kufanya urejeshaji wa uhusiano wetu na Mungu kila wakati. Jambo la tatu linalonifanya mimi nifanye toba ni kujiandaa na safari yangu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunafanya toba pia kujiandaa na safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Biblia inatuambia kwamba duniani tu wapitaji. Na vipindi vilivyopita tulizungumzia habari za mbingu. Tulizungumza mbingu ya kwanza, tukazungumza mbingu ya pili, lakini pia tulizungumza mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Tukasema mbingu ya kwanza inahusisha vitu vyote vinavyoonekana. Vitu hivi vinaonekana maana yake nini? Mungu aliviweka hivi vitu vionekane ili mwanadamu huyu anapoviangalia aone ni namna gani Mungu huyu alivyomkuu na ni muweza, kwa kupitia hivyo vitu vinavyoonekana. Ukiangalia milima unafanya tukuzo kwa Mungu, kwa sababu namna milima ilivyo huwezi ukaielezea. Ukiangalia mabonde, ukiangalia binadamu na Mungu alivyowaumba, wako warefu, wako wafupi, wako wembamba, wako sijui wana rangi gani, wana rangi gani na rangi kadha wa kadha. Ukiangalia Mungu alivyoumba viumbe vyote, alivyoumba madini, sijui gesi, aliumba hayo yote yanakufanya wewe umtukuze Mungu. Lakini tukasema katika mbingu ya pili ndipo kiti cha enzi cha Ibilisi. Mbingu ya pili ndipo kiti cha enzi cha nani? Cha Ibilisi. Lakini mbingu ya tatu ndipo nini? Ndipo ambapo Mungu anafanya nini? Anaketi. Na kwa kuwa mbingu ya tatu ndipo Mungu ambapo anafanya nini? Anaketi. Maanake nini? Mimi na wewe ambao tumekombolewa, ambao tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo duniani, ambapo ni mbingu ya kwanza, na mbingu ya pili ambapo ndipo kiti cha enzi cha shetani, sio mahali petu. Safari yetu tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Sasa kwa kuwa tuko duniani, duniani kuna ukiwa, duniani kuna giza, duniani kuna mambo kadha wa kadha, kuna utupu. Hayo yote mwanadamu lazima yapitie tu hapa duniani, maadamu tu ana mwili wa dhambi, ana mwili huu mwili ambao una mambo mengi. Kwa hiyo inatupasa wakati wote tufanye toba ili kujiandaa na safari ya kwenda kwa Baba, kwa sababu makazi yetu ni wapi? Ni mbinguni. Kwa wakati wote tunapaswa kujitakasa na kuwa safi mbele za Mungu. Muda wako mwingi kutafakari na kuendelea kumwangalia Mungu. Kwa nini tunafanya toba? Faida za toba ya kweli. Faida za toba ya kweli. Toba ya kweli inatuwezesha kupata kibali mbele za Mungu. Toba inakupa kibali. Omba vitu vyote hapa duniani usikose kibali. Omba mbele za Mungu usikose nini? Kibali. Kuna kibali mbele za watu na kibali mbele za nani? Za Mungu. Kwenye maisha ya kila siku tunawahitaji watu. Yaani ukubali au ukatae, unawahitaji nani? Watu. Lakini pamoja na kuwahitaji watu, unamhitaji nani? Mungu. Ukipata kibali mbele za Mungu na ukapata kibali mbele za watu, lolote utakaloazimia litafanikiwa. Lolote utakaloazimia kwenye maisha yako litafanya nini? Litafanikiwa, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya hapa duniani unawahitaji watu. Asikudanganye mtu akakwambia mimi wala hanitishi, huyu mtu hawezi kunisaidia chochote. Utamhitaji. Na ndio maana nasema usigombane na mtu, usitengeneze ugomvi na mtu katika maisha yako ya kila siku. Hakikisha una mahusiano mazuri na watu. Sijamaanisha uwe na rafiki, uwe na kila mtu awe rafiki yako. Ninamaanisha kwamba kwenye maisha yako hakikisha hutengenezi ugomvi na mtu. Hakikisha siku zote unakuwa na mawasiliano na kila mtu, kwa sababu unawahitaji watu. Na kwa kuwa unawahitaji watu ili maisha yako yaweze kuendelea, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, unawahitaji watu kwa namna moja au nyingine. Hakikisha unapata kibali mbele za Mungu. Ukipata kibali mbele za Mungu na ukapata kibali mbele za watu, umeukata. Waswahili wanasema umefanya nini? Umeukata kwenye maisha yako. Kwa nini nasema hivi? Mambo yako yote kwenye maisha yanahitaji watu. Kuna watu wanajidai wanakaa kwenye madhabahu ya Mungu asilimia za 100, wako na Mungu wakati wote, halafu hawana mpango na nini? Hawana mpango na watu. Yaani ananena kwa lugha kumpita hata Roho Mtakatifu mwenyewe.
Anakuwa karibu na Mungu kiasi kwamba yeye mwenyewe anataka kuwa Mungu, lakini hana mahusiano mazuri na nani? Na watu. Maisha yanawahitaji watu. Maisha yanawahitaji watu wa kila aina. Yanawahitaji watoto, yanawahitaji vijana, yanawahitaji wazee, yanawahitaji wenye dhambi, yanawahitaji wasio na dhambi, yanawahitaji hata wale unaowachukia wewe. Maisha yako yanawahitaji kwa sababu mafanikio yako, kufanikiwa kwako, kuendelea kwako kumejengwa na misingi ya nani? Ya watu. Kwa hiyo siku zote jitahidi uombe kibali. Tunaposema kibali tunazungumzia neema. Tunazungumzia neema mbele za nani? Tunazungumzia kuwa na neema mbele za Mungu. Lolote unaloliazimia linakuwa linafanya nini? Linafanikiwa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine au faida nyingine ya toba ya kweli, toba inaponya magonjwa. Toba inakuwezesha kuponya nini? Magonjwa. Kuna watu tunapata shida, kuna watu tuna magonjwa yanayojirudia katika maisha yetu au katika familia zetu. Magonjwa haya yanajirudia. Magonjwa haya yanajirudia kila wakati, au tumekuwa tunapata hizo shida ni kwa sababu ya dhambi. Kuna dhambi inatutafuna katika maisha yetu. Dhambi ile imeachilia laana ya magonjwa. Kwa hiyo kumbe wakati tukifanya toba tu, kuna ugonjwa unakuta umekuachilia, hauumwi tena. Wakati mwingine hautakiwi kufanya kitu chochote, hata kutafuta dawa, ila utakiwa kumwambia Mungu nimekosa. Msongo wa mawazo si magonjwa hayo. Msongo wa mawazo wakati mwingine ni kwa sababu umemkosea mtu, ila sasa unajifanya kichwa chako kigumu, huwezi kufanya nini? Kuomba toba. Kumbe inachotakiwa ni kwenda kumwambia Bwana, nilikukosea hapa, nilikukosea hapa, kwa sababu mara nyingi yule uliyemkosea anaweza yeye akawa bize na mambo yake, ila wewe uliyekosa ndio unakuwa una shida, kwa sababu haujui yule uliyemkosea anawaza nini. Kwa hiyo tiba ya kweli ni kwenda kuomba nini? Msamaha. Mwambie nimekosa, naomba unisamehe. Unapoona umetenda kosa, magonjwa mengine ni kwa sababu ya dhambi zile ambazo tumezifanya, dhambi zile ambazo tumezifanya. Lakini faida nyingine ya kufanya toba, toba hii inatuwezesha sisi kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Toba inatuwezesha kuwa na uhakika. Toba inatuwezesha kuwa na uhakika wa uzima wa wapi? Uzima wa milele. Kama nilivyosema awali, jamani, tunafanya kwa nini tunatubu? Kweli tunatakiwa kufanya toba. Kwa nini tunatubu? Vitu gani vinatusababisha tufanye toba? Vitu gani vinatupelekea tufanye toba? Au tukifanya hizi toba sisi zinatufaidisha nini katika maisha yetu? Tunapata nini mbele za Mungu tukifanya toba kwenye maisha yetu? Jambo la kwanza tunalopaswa kujua kwamba siku zote tunafanya toba. Siku zote tunafanya toba kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Tunafanya toba kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya nini? Asili ya dhambi. Siku zote mwili hautamani ukishindana na roho, roho nayo hushindana na mwili. Unaweza ukajisomea kwa wakati wako Wagalatia 5 sura mstari wa 17. Mwili huu, mwili siku zote, yani mambo ambayo mwili unahitaji ni tofauti na mambo ambayo roho inahitaji. Mwili siku zote ni mwili wa duniani. Mwili una tamaa zake. Mwili ndio maana haujawahi tosheka. Wewe kuna siku ulikula chakula tumbo likasema asante? Tumbo halijawahi sema asante. Ndio maana unaamka asubuhi unakunywa chai. Ikifika saa 4 umekula hiki, ikifika saa 6 umekula kile, ikifika kwa mwili haujawahi kuwa na shukrani. Mahitaji ya mwili ni tofauti kabisa na mahitaji ya nini? Mahitaji ya roho. Roho inatamani uzima wa milele, lakini mwili unatamani mambo ya duniani. Watu wengi tumeshikwa. Ukitaka uamini, angalia sasa hii tuko wangapi kwenye hiki kipindi, ujue ni kwa namna gani mwili unakuwa wakati mwingine una nguvu kuliko nini? Roho. Unapoupa mwili kipaumbele, maanake roho inakosa nguvu, na ikiwa roho inakosa nguvu, maanake Mungu hayuko ndani yako. Kwa utakachoongozwa nacho ni mwili. Mwili ndio unakuongoza ufanye hivi, ufanye vile na vile na vile. Kwa hiyo siku zote tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika toba. Tunahitaji toba kwa sababu mara nyingi tunajikuta tunafanya mapenzi ya mwili na sio mapenzi ya roho. Tunapozungumzia mapenzi ya roho, maanake ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu yeye mwenyewe ni roho. Na ndio maana neno linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Binadamu kama binadamu ambaye umeuvaa mwili wa dhambi, binadamu ambaye roho yako imetunzwa na huu mwili, ukisema kwamba huna dhambi unajidanganya mwenyewe, na pia unamfanya Mungu kuwa nani? Muongo. Aliye mtakatifu 100% ni Mungu peke yake. Kasome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, utasoma mstari wa 8 na hata ule mstari wa 10. Hayo yote tutayapata hapo. Kwa hiyo tunafanya toba kwa sababu miili yetu siku zote imebeba dhambi. Tunajikuta wakati wote tumekuwa katika dhambi, katika kufikiri kwetu, katika kunena kwetu, hata katika kutenda kwetu. Kwa hiyo inatupasa kufanya toba wakati wote. Na si hivyo tu, jambo jingine la pili, kwa nini tunafanya toba? Tunafanya toba kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu. Sisi wote ni mashahidi. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, ameumba vitu vyote, akampa mwanadamu nafasi ya kukaa katika bustani ya Edeni, aweze kuilima na kufanya nini? Na kuitunza. Akampa angalizo, akasema katika bustani hii kuna miti ya kila aina, kuna matunda ya kila aina. Wewe mwanadamu utala haya matunda, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Lakini mwanadamu huyu hapa tunaona sasa mwanadamu huyu ndipo anaingia katika nini? Katika dhambi. Hakusimamia kile ambacho Mungu amemwambia akifanye. Kwa hiyo ule uhusiano wetu na Mungu, maanake binadamu wakati ameumbwa alikuwa ana level fulani ya mahusiano na Mungu, level ambayo mwanadamu hukuwa una kazi ya kwenda shambani, una kazi ya kulima, yani wewe kila kitu kipo, Mungu alishakiandaa kwa ajili yako, wewe una relax kwa sababu Mungu yupo ameshakukabidhi kila kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhusiano wa karibu. Tunaona Mungu alikuwa akimtembelea mwanadamu kila siku jioni bustanini, anawatembelea kina Adamu wakiwa kule bustanini. Lakini baada ya dhambi mahusiano na Mungu yalibadilika. Na kwa kuwa yalibadilika, maana yake tunahitaji kufanya urejesho, tunahitaji kufanya toba ndio tupate nini? Tupate tena ule ushirika na nani? Na Mungu. Mtu ataniambia Yesu Kristo alikufa msalabani. Kweli alikufa msalabani mara moja, alifanya ondoleo la dhambi mara moja, lakini ndio maana Biblia inakwambia pia mwenye kujitakasa na azidi kufanya nini? Kujitakasa. Maanake toba tunatakiwa kuifanya kila mara, sio kila siku, kila mara, kila wakati, kwa sababu si wakati wote tunakuwa tuko kamili au tumekamilishwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna watu utasikia mimi nimeokoka toka mwaka 2001, Nitawezaje kuokoka tena siku ya leo? Biblia inasema mwenye kujitakasa na azidi kufanya nini? Kujitakasa. Ndio maana watakatifu tunajitakasa wakati wote, kwa sababu tunajua kwa namna moja au namna nyingine tunamkosea nani? Tunamkosea Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kufanya uhuisho, tunapaswa kufanya urejeshaji wa uhusiano wetu na Mungu kila wakati. Jambo la tatu linalonifanya mimi nifanye toba ni kujiandaa na safari yangu ya kwenda mbinguni. Kwa tunafanya toba pia kujiandaa na safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Biblia inatuambia kwamba duniani tu wapitaji. Na vipindi vilivyopita tulizungumzia habari za mbingu. Tulizungumza mbingu ya kwanza, tukazungumza mbingu ya pili, lakini pia tulizungumza mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Tukasema mbingu ya kwanza inahusisha vitu vyote vinavyoonekana. Vitu hivi vinaonekana, maana yake nini? Mungu aliviweka hivi vitu vionekane ili mwanadamu huyu anapoviangalia aone ni namna gani Mungu huyu alivyomkuu na ni muweza, kwa kupitia hivyo vitu vinavyoonekana. Ukiangalia milima unafanya tukuzo kwa Mungu, kwa sababu namna milima ilivyo huwezi ukaielezea. Ukiangalia mabonde, ukiangalia binadamu na Mungu alivyowaumba, wako warefu, wako wafupi, wako wembamba, wako sijui wana rangi gani, wana rangi gani na rangi kadha wa kadha. Ukiangalia Mungu alivyoumba viumbe vyote, alivyoumba madini, sijui gesi, aliumba hayo yote yanakufanya wewe umtukuze Mungu. Lakini tukasema katika mbingu ya pili ndipo kiti cha enzi cha Ibilisi. Mbingu ya pili ndipo kiti cha enzi cha nani? Cha Ibilisi. Lakini mbingu ya tatu ndipo nini? Ndipo ambapo Mungu anafanya nini? Anaketi. Na kwa kuwa mbingu ya tatu ndipo Mungu ambapo anafanya nini? Anaketi. Maanake nini? Mimi na wewe ambao tumekombolewa, ambao tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo duniani, ambapo ni mbingu ya kwanza, na mbingu ya pili ambapo ndipo kiti cha enzi cha shetani, sio mahali petu. Safari yetu tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Sasa kwa kuwa tuko duniani, duniani kuna ukiwa, duniani kuna giza, duniani kuna mambo kadha wa kadha, kuna utupu.
Yote mwanadamu lazima yapitie tu hapa duniani, maadamu tu ana mwili wa dhambi, ana mwili huu mwili ambao una mambo mengi. Kwa hiyo inatupasa wakati wote tufanye toba ili kujiandaa na safari ya kwenda kwa Baba, kwa sababu makazi yetu ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hiyo wakati wote tunapaswa kujitakasa na kuwa safi mbele za Mungu.